Fresh bwana mtazamaji wa Nia TV, shout out sana kwako kwa kutune in Nia TV right now. Unajua umesubscribe, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Nia TV, unyama wa mwingi sana. E bwana, on MIC ni Dons hapa. Instagram unanipata this is Dons, TikTok this is Dons, kila sehemu this is Dons. Hakikisha unyama unakuwa mwingi. Behind the camera kuna mwanetu bwana, mwanangu anaitwa Director Mo Flavor. Instagram unampata Mo Flavor 255, unyama ni mwingi. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama kaa, ili tunavyodondosha ma story, yani mavitu vitu fulani hivi ma exclusive, wewe wa kwanza kabisa, then uweze kuwahadisia wengine. E bwana, leo kama kaa wazee wa vibampani tumetimba street huku. Tunataka tupige story na bro kwanza. E bwana bro, wewe kwanza unakufahamu kama nani?
Da. I say mimi nafahamika kama Eric.
Eric nani?
Ah, Eric jina sasa hapo tatizo hilo jina libaki jina tu Eric.
Ibaki Eric.
Eh, ibaki Eric.
Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Eric, ujue kuna chanzo hadi Nia TV hadi tumekuja kwako, ina maana kuna kitu, kuna kakitu fulani hivi unacho tumekafuata huko. E bwana bro, before ya matatizo, yani before ya kukutwa na tatizo ambalo limetufanya sisi kuja huku wana Nia TV. E bwana we bro, kwa short story, labda ni mzaliwa wa wapi, mzao wa wapi, umekulia wapi? Kidogo tu short story, kidogo tu share na wana Nia TV right now.
Ah, I say mimi ni mkulia Musoma.
Umekulia Musoma?
Musoma ni Musoma.
Musoma.
Eh, Musoma.
Fresh lifestyle nini? Town umekuja lini huku?
Ah, town kidogo kipindi kile nakumbuka stendi inajengwa jengwa kipindi kile hapa nilikuja na blaza yangu nafikiri alinileta hapa.
Alikuleta. Stand inajengwa muda fulani, muda gani? Labda let's say miaka 2, miaka 3 hivyo yani.
Ah, kitu kama tuseme miaka 4 nyuma hapa.
Miaka 4 nyuma.
Eh, miaka 4 nyuma.
Au sio?
Eh.
Umekuja na gari ya mizigo na ni mzee?
Ah, nimekuja tu na usafiri kama usafiri.
Usafiri kama usafiri mwingine. Fresh, Wanania TV, Mwanania TV, mtazamaji wa Nia TV right now, kuna kitu anahitaji kujua sasa, kile directly issue ambayo imetufanya sisi tuje kwako. Bwana bro, bwana tulisikia, pole sana kwanza bro.
Ah, shukrani sana ndugu.
Shukrani bwana, tumesikia juzi kati hapa, muda si mrefu sana umepona, ulipitia matatizo fulani fulani. Before sijawafafanulia wana Nia TV, hebu wafafanulie mwenyewe. Yani story kwanza bro, yani ile story ilikuwaje kuwaje hadi wewe ukaingia matatani matatizoni bro? Hem, share na Nia TV right now.
Unajua story ilivyokuwa ni story ndefu sana, lakini kwa kifupi tunaweza tukaikata tukapata kitu ambacho kinachoeleweka kwenye ile story. Unajua chanzo, unajua si vijana tuna mambo mengi sana. Imagine unakuta binadamu tunapenda kwanza mwanaume ambao ulijali anapendana na hivyo vitu. Ushaona? Hasa katika safari safari zangu bwana nikakutana na blaza bwana akanipitisha chocho zake bwana, ah dogo hizi ndio chocho ninazovimbia nini. Ah, nikamwambia sasa blaza ndio inakuaje? Nafikiri mikasa ilikuwa miwili, mmoja huo kidogo ulisovu. Amu ya kwanza niliingia kwenye chumba cha mtu kwa sababu alinielekeza ule mtaa, nikaingia kwenye chumba cha mtu nikamkuta mtu kalala, nikajua ndio mazingira yetu tulivyo.
Ah, bwana Eric. Oya balaa sana. Hem, tuendelee bro.
Umeona? Tukajua ndio tulivyozoea mazingira yetu, kumbe nyumbani kwa mtu pale.
Uja next story hujapigika kweli bro. Hiyo siku ya kwanza uli solve fresh.
Nikatoa maelezo, nikajielezea vizuri, raia akanielewa, akanielekeza sasa mtaa huu mtaa aliokuleta kweli mtaa, lakini sasa inategemea na njia, inabidi uende mtaa wa pili.
Sawa pili.
Ah, sasa mtaa wa pili kidogo, si unajua mazingira kwa sababu nilishaonyeshwa.
Ndio.
Ah, nikajisovu nikatoa kidogo kitu kidogo kitu, nikampata mtu mmoja hivi akana nisovu na nisovu. Sasa mimi nikajua ndo mtu akikusovu kama kwetu kule Musoma tunaweza tukala hiki na hiki tukapiga tukana, ah, ndo fresh akinyamwe.
Yaani kinyamwezi.
Sasa siku ya siku bwana, ah, see. Acha tu siambie kusimuliwa, ila subiri kukute.
Walikufanya kitu gani bro? Share na Nia TV right now. Usifunike funike mambo.
Story ndefu sana unajua.
Story ndefu sana.
Da, unajua sikutegemea kwanza kama angekuwa hivyo au ningekutana na hicho kitu.
Kukutana na hiyo situation.
Kwa sababu kitu ambacho nilichokitegemea kwenda kukikuta sio hicho. Kwa sababu nikatoa hela, nikamkuta mdada pale, ni mitaa fulani hivi ya uwanja afisi pale. Mitaa yetu ya uwanja afisi pale. Nikatoa hela pale, kama kawaida, siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu naweza kuendelea. Siku iliyofuata nikajua si kama mwanamke kama mwanamke tu kama mwanamke mwingine. Nikafanya vitu vyangu nikamaliza.
Unaweza kujikataa.
Sasa nataka kujikataa mwanangu.
Seke seke ndo likaanzia hapo sasa. Brother, kwa hiyo wewe brother naelekea hizo mitikasi zilikuwa yani bro wako alivyokupeleka umesema. Na kurudisha nyuma kidogo but tunaendelea tena next. Umesema bro wako alivyokupeleka hiyo yani hiyo maeneo.
Yani naweka kuingia damuni sasa, ikawa sometime ile yani mwenyewe ndo unaenda unajipoza nini mambo mengine na kueleki nyamwezi. Sasa siku hiyo bro, hebu tuambie iko kitu kilichokukuta bro, hebu tupe exclusive. Umefanya nini? Sawa, umekula mazingira, ulikuwa una kitu hadi ukapigika au wapi? Watu ndo
Kwanza tuseme kitu labda tuseme nilikuwa sina kitu kusema kweli.
una kitu.
Sina kitu siku hiyo. Ila nikafanya kusovu tu kwamba si unajua tena kwa sababu mtu ushamzoea, kama unaenda kukopa kwa mama ntilie bwana, mama ntilie bwana, leo bwana nimekula,
Leo sielewi, kesho kama kawa nakupitishia mzigo wako.
shia mzigo wako.
Ukajua hadi kule ndio hivyo hivyo.
Sawa. Kwa sababu biashara zote ni biashara, hakuna biashara ambayo haikopwi mjini au duniani hapa. Nikawa na poa, nikaamua nikasovu jambo.
Ukasolve jambo, kaweje?
Ilivyokuja mwisho wa siku bwana, kwanza
Ushamaliza kwanza, ushamaliza mambo yako pale, ndio unajiandaa unataka kutoka. Embu share your moment sasa na Nia TV.
kabla yote ikachukuliwa viatu. Nakumbuka viatu. Hapa uondoki bila kuacha viatu. Sasa nikaona si viatu tu. Si nikaacha viatu. Ambaye sasa wewe unaacha viatu, viatu na vivi vina maana zaidi ya pesa. Tunataka hela hapa sisi, sio viatu tu. Ni kama sasa wewe bwana umechukua viatu. Sasa kama viatu ushachukua na hela tena. Ambia poa, alikaja akanipola simu. Sasa nikaona vyote umechukua. Kumbe vile sijui kitu gani kitatokea. Kilichokuja kufuata baada ya simu, baada ya viatu
Simu ya 150,000, laki na 200,000 fulani, 300,000 kwa kitu kidogo tu alitaka kukichukua. Au ulikuwa na kisuswadu kipindi hiko, hauna smartphone?
ya gharama ndogo, sio smart ila ni simu tu ya gharama ndogo tu. Ni simu tu ya gharama ndogo, lakini sasa da I say tatizo ujue.
Brother, usicheke, usicheke brother. Share na Nia TV. Unajua mtazamaji wa Nia TV ame take time yake anakuangalia pale.
Ila mimi kwanza
Embu weka mambo bayana. Sometimes unajua sisi dhumuni la kuja kwako kwa sababu ni funzo unajua. Kuna mwana Nia TV right now anacheki pale unajua, yani ni kama fundisho fulani unatoa mnavyo share experience labda lifestyle zenu, matatizo, unajua mazuri, mabaya, kila namna fulani unajua mnaenda kuijenga jamii. Ndio maana tumekuja kwako bro. Kwa hiyo usifiche fiche vitu, weka vitu tu bayana.
sawa sawa, unajua kilichokuja kutokea baada ya kupolwa viatu, nikaja nikapolwa na simu, sikuwa na pesa. Asa wimbo wa taifa uliitwa. Kwanza walikuja vibansa.
Mwizi!
Kwanza akaletwa vibansa pale. Baada ya vibansa kuonekana niliwazidi kidogo, inabidi wimbo wa taifa utumike. Da, ise nilipigika ise. Nafikiri sitaki kuvua hata kofia nikuonyeshe na alama sehemu hizi kubwa sana. Yaani da ise nimepigika kusema kweli.
Yaani, unajua bro, nacheka but hii ni sad story, usinichukulie vibaya, labda I got you na kupata na najua nini maana ya matatizo, but natabasamu kwa sababu umesema ulivyowadindia au vibouncer vilivyoletwa afu kaimba wimbo wa taifa. Maana wimbo wa taifa hata mwana Nia TV right now anacheki anaujua wimbo wa taifa. Mwizi! Hiyo ngoki bro, hata kama wewe sio mwizi bro. Sasa wewe hadi umetoka hiyo kitu unaweza ukaonyesha labda wana Nia TV hata baadhi ya majeraha uliopata kidogo, but ukipenda, lakini kikupendeza hata kidogo tu.
Majeraha niliyopata bwana ni maumivu makali sana, kwa sababu nilipigika nikatokwa na majeraha. Aliyekuja kunisaidia ni mtu mmoja, aliniambia jamani, mtakuja kuua mkapata kesi, chanzo ni nini? Bwana chanzo akaanza kusimulia bwana, jamaa akasema sasa huo si unyama huo. Simu mshachukua.
Yaani chanzo muone amekula mzigo mwana Nia TV. Unajua bwana Eric hapa anajaribu kuficha ficha mambo, lakini yani short story, mwanetu aliingia mazingira fulani kununua wale madada wale mnaowajua nyinyi wale. Sasa katika kina namna fulani hivi, yani kakopa mazi, yani sijui tuiweke vipi kitu. Nahisi wewe mtu mzima mwana Nia TV ushampata vizuri, but brother Eric bwana, mimi naona tuendelee, endelea share your experience yako, but unasema ulipata majeraha mengi. Waonyeshe hata Nia TV hata kidogo tu aone.
La.
Kidogo tunaweza ukaonyesha labda hapa nilifanya hivi kidogo, tunajua kwa sababu ulituonyesha majeraha mengi humu, tunajua.
Kweli nina kovu, nina kovu. Kovu hili hapa. Umeliona hili? Hili hapa. Lakini
Fresh, oh, director wangu Mo Flavor, hebu weka director Mo Flavor zoom kidogo apate kitu kidogo.
nina kovu liko hapa. Umeliona hili kovu hili hapa? Hili hapa.
Hebu ongea kwa sauti akusikia.
Kovu hili hapa, umeliona kovu hili?
Ndio.
Na mengine yako mengi tu yani sitaki nionyeshe mengi kwa sababu mengi yako mwilini humu. Kitendo kilichokuja kutokea, hii unajua ni chupa nilopigwa nayo hapa. Hii ni chupa. Lakini kilichokuja kutokea baada ya hilo, Kidogo jamii ilikuja kunisaidia baada ya utetezi. Ndio maana kwamba usije ukafanya kitu
Na hiyo brother, kuna majeraha unayo mdomoni, vipi hayo yanahusiana na iko kitu au ni majeraha ambayo uliyapata tofauti na hiyo issue?
Yes, yanahusiana na hicho kitu, lakini si naweza nikasema si wakati wake, ili ibaki sehemu ya elimu na kwa mtu mwingine. Mimi naona ibaki tu nafasi na elimu kwa mtu mwingine. Kama mtu unataka kwenda kuwachukua wale wadada, mimi naona sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
Fresh, hiyo kitu ni wapi ilikutokea?
Ni uwanja afisi pale, lakini kwanza yenyewe mazingira yao tu sio mazuri hata kutembea.
Uwanja afisi.
Ni mazingira yenyewe kwanza kutembea sio mazuri, hayafai kiafya, hayafai kivyovyote. Sema tunajua wakati mwingine tunajiforce kutokana na akili tu pale inapokutuma.
Sasa kwa nini brother usioe? Si ungeoa? Mimi nahisi ungeoa hizo mambo usingekutana nazo.
Sasa blaza, kuoa sio tatizo. Unaweza ukaoa na pale ukaenda.
Hiyo ni exclusive nyingine. Unaweza ukaoa pale unapokaenda, unaenda kufanya nini sasa ukiwa umeacha mke nyumbani?
Sasa unajua sawa sana na gari, mtu akwambia sasa hizi bwana chukua gari endesha hiyo, afu chukua pikipiki endesha. Sidhani kama unaweza kusema mimi nina gari. Lazima utasema subiri nichukue na pikipiki niendeshe. Kutokana na vitu ni vitu vyote vinategemeana kwamba kweli huyu mwanamke na yule mwanamke, hii chombo cha usafiri na kile chombo cha usafiri, vyote ni vyombo vya usafiri, ila isipokuwa sasa katika matumizi.
Vinategemeana.
Sasa inategemea ndani. Kwa kweli sina mke, naweza nikasema sina mke, sijaoa.
Bwana Eric, sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Umesha experience yako kinamna fulani umemfunza vitu vingi sana mwana Nia TV. Mtazamaji wa Nia TV amenufaika kinamna fulani. Pia una kitu chochote cha mwisho cha kushare na Nia TV right now? Kama share chochote tu, yani labda kama una advice, labda kama una kitu unahisi kabisa ukishare na mwana Nia TV kinamna moja ama nyingine atanufaika na iko kitu, share nao.
Cha mwisho mimi nataka kuambia Wanatanzania wenzangu, hasa ni vijana wenzangu. Mimi naona cha msingi tupambane tuoe. Pamoja na kuoa, wakati unaoa sio kuoa tu. Uachane na wale watu, uachane na zile mambo. Wale watu sio wazuri, hawana tabia nzuri hata kidogo. Hawafunzi chochote kwenye jamii, zaidi wanaenda kuharibu jamii. Kwa hiyo wakati unajikuta wanaharibu jamii, miongoni mwa jamii na wewe ukiwemo na kizazi chako. Kama wewe ulifanya, hata mtoto wako atafanya. Kwa hiyo kama yule ndani atafanyia hata familia yake kwa hiyo sio kitu kizuri cha kusema labda utashare, utaenda pale utabadilisha mawazo. Hapana, ni binadamu tu tumejawa na tamaa. Kwa hiyo naona tu tupunguze hivyo vitu.
Bwana, shout out mtazamaji wa Nia TV. Bwana mtazamaji wa Nia TV, kama una exclusive yoyote, una story, unajua una kitu ambacho unajua kwa namna moja ama nyingine ukishare na Nia TV itakuwa unyamwezi, uhakikishe unaingia kwenye social network zetu. Ingia Instagram, andika Nia TV. Ingia TikTok Nia TV, afu DM ule, yani tuma maelezo yako. Yani sema tukutembelee kwa sababu gani. Sisi tuko ready kabisa, yani tunahakikisha kila kitu, yani kile. Yani wasi wa vibampani sisi tunafakanywa kila sehemu, then tunakuletea wewe mwana Nia TV. So kama unahisi una story yoyote ambayo ukishana na Nia TV itakuwa kinyamwezi fresh, sisi milango yetu iko wazi. Behind the camera wanamuita director Mo Flavor, Instagram nampata Mo Flavor 255 on MIC ni Dons, kila sehemu ni This is Dons. TikTok andika This is Dons, sijui Facebook uko This is Dons, wapi Instagram This is Dons. Subscribe YouTube channel yetu Nia TV, unyama wa mwingi, kwa sababu sisi Nia TV always imeitika.